Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa channel yetu hii ya Daarul Arqam Online TV. Ni tarehe 1 ya mwezi huu wa pili mwaka 2026. Hapa leo kulikuwa na jambo kubwa kabisa, jambo adhimu la ufunguzi wa madarasa hii. Atajitambulisha anaitwa nani na anatokea wapi na vipi leo Sheikh Kazimiri, kulikuwa na jambo gani katika eneo hili la hapa Nkuhungu, hasa kabisa ni ufunguzi wa madarasa hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Leo katika, kwa jina naitwa Sharif Musa Kazimiri. Leo tulikuwa na ufunguzi au uzinduzi wa Madrasat Mahadi Afnahaz katika eneo hili la Nkuhungu. Wenyewe linajulikana sana kama Nkuhungu Bucha. Ukija kwenye hii mitaa ya katikati hapa ndipo ilipo hili jengo la madrasa hiyo. Kiukweli ni jambo kubwa, na kwa sababu ndio leo limeanza, kwa hiyo tupo hapa kusema kwamba nini madhumuni ya jambo hili, lakini kubwa yupo Ukti hapa atazungumza kidogo kuweka sawa haya mambo, lakini pia yupo Ukti Zainab naye atasema kidogo angalau kulipambia ili jambo ili liende vizuri. Lakini mimi kama mzazi nimealikwa katika jambo hili na watoto wangu hawa ili kushiriki pamoja katika jambo hili la kheri. Baada ya makuzi yao tumefikiria kufanya hichi kitu, na sisi kama wazazi tumekubali kwamba waendelee na hili jambo kwa sababu ni jambo la Mungu. Kwa hiyo kubwa sana ni watoto kuja kusoma hapa madrasa hii Mahadi Afnahaz kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani, hafidhatul Qur'an, pamoja na masomo mengine kama fiqh na masomo mengine yatakayokuwa yanafundishwa hapa. Madrasa hii ndio inaanza. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wale hasa wale wa karibu wa eneo hili la Nkuhungu wamepata bahati ya kufunguliwa madrasa hii hapa. Kwa hiyo wasifanye ajizi, walete watoto kwa wingi. Madrasa hii ndio inaanza, lakini inategemea na population itakuwa kubwa, basi utaratibu utafanywa ili kuongeza eneo kwa ajili ya madrasa hii. Lakini pia natoa wito kwa wafadhili mbalimbali ambao wanaguswa na hili, wanaguswa na haya, waje wawashike mkono hawa mahadi, na haswa hawa wadada ambao wamefikiria kufanya jambo hili kubwa kabisa, wawashike mkono kwa sababu wanategemea kufanya cha kwao. Hizi nyumba za kukodi au za kupanga baadaye wataachana nazo, watafungua kituo kikubwa kabisa ambacho kwa Dodoma nafikiri kitakuwa kituo kikubwa cha kwanza, haswa kina mama kujiunga pamoja na kufanya jambo lao. Mimi binafsi nimepata faraja sana kwa sababu mtoto au watoto wakifanya jambo jema lazima mzazi ufurahi, kwa sababu sisi hata kama Mwenyezi Mungu atatuhitari hapo baadaye tumetoka katika ulimwengu huu wa dunia, basi hawa watabaki kutuombea dua sisi wazazi wao ambao tutakuwa tushatangulia mbele ya haki. Hili ni jambo jema sana. Sijui kwa wengine, lakini mimi binafsi nasema ni jambo jema na tulitilie mkazo. Pia nitalifikisha kwenye taasisi ambayo mimi naiongoza jambo hili, ili kusudi tuwe pamoja na hawa vijana ili tuendeleze jambo hili. Lakini mustakabali mzima wa hii taasisi kwa ufupi atazungumzia Ukti Aziza, atasema kidogo ili kufafanua kwamba kwa nini tumesimama na kwa nini tupo hapa.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ambavyo baba yetu amezungumza, leo ilikuwa ni siku muhimu sana kwetu. Leo tumeweza kufungua rasmi mahadi yetu inaitwa Afnahaz ambayo inapatikana eneo la Nkuhungu karibu na kituo kinaitwa Bucha. Lengo la madrasa hii kama ambavyo amesema baba, licha ya kuwa tutafundisha Qur'ani, watoto watahifadhi Qur'ani, lakini kuna masomo mengi sana yatapatikana hapa. Kwa hiyo tunawasihi wazazi walezi, waleteni watoto wenu katika madrasa hii ambayo inapatikana eneo la Nkuhungu karibu na msikiti wa Mzee Faiz. Kwa ukifika tu maeneo hayo basi utakuwa umefika, lakini pia tutatoa namba za simu na maelekezo zaidi utayapata kupitia simu. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu ndio tumeanza, tunahitaji sapoti yenu kubwa sana, wadau mbalimbali wa elimu za dini, muweze kutushika mkono kuhakikisha kwamba tunasonga mbele. Kama ambavyo imesemekana kwamba tunahitaji tuwe na mahdi kubwa, lakini tumeanza na hiki kidogo ambacho Allah ameturuzuku, lakini matarajio yetu na malengo yetu ni makubwa sana. Tunahitaji tupate mahdi yetu. Kwa ukiwa mdau basi tunakuruhusu au unaruhusiwa kutuunga mkono kwa hali na mali.
Lakini pia bado tuna mahitaji mengi sana kama ambavyo tumetoka kusema hapo kwamba mahitaji ni mengi kwa ajili ya madrasa yetu. Tumeanza na kidogo, tunatamani tupate vikubwa zaidi. Kwa yoyote anayeweza kutuchangia basi tunalipa namba. Naomba niitaje kwa haraka haraka muweze kuisikia. Namba yetu ya lipa namba ni mtandao wa Tigo, inasomeka ni 18 79 74 55. Narudia ni 18 79 74 55, ni mtandao wa Tigo, na jina ambalo litasomeka kwenye hiyo lipa namba ni Afnahaz. Kwa hiyo tunawakaribisha sana muweze kutusapoti kwa chochote ambacho utajaliwa. Lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu. Naomba nitaje pia namba ya simu ni 0684 86 16 76. Shima alaikum, tunawakaribisha sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jina la Allah linaendelea kutajwa na tunasonga mbele. Lakini pia unaweza kutupigia kupitia namba ya simu 0654 888 116, 0654 888 116. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Zainab Musa Kazmiri, ni miongoni mwa waasisi wa Mahad Afnahaz. Nipo mbele yenu kwa ajili ya kuitambulisha mahadi hii. Malengo kuu ya mahadi yetu, moja ya malengo yake ni kuwezesha walezi na wazazi katika mfumo mzima wa malezi katika maadili ya Kiislamu na kumwezesha mwanamke kuitambua dini yake kihakika. Kwa hiyo, ewe mama, ewe mlezi, ewe binti, karibu Mahad Afnahaz tuweze kujifunza kwa pamoja, tuweze kuelimisha umma wa Kiislamu, na wanawake waweze kujitambua katika maisha haya ya kila siku. Asante, nashukuru sana.
Tunapokea watoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka miaka 16. Kwa hiyo kama una mtoto kuanzia umri wa miaka 3 mpaka 16 tunapokea. Lakini utaratibu pia wa kujiunga na mahadi yetu hii, tunatoa fomu maalum. Na hiyo fomu utailipia shilingi 10,000 ili uweze kuona nini kinahitajika kwenye mahadi. Kwa hiyo umri wa kupokea watoto ni kuanzia miaka 3 mpaka 16, wa kike na wa kiume. Lakini kwa upande wa watu wazima tunapokea wanawake tu, umri wowote ule, awe mama miaka 70, 80, 50, 40, 20 tunapokea. Lakini tumezingatia zaidi jinsia ya kike. Lakini kwa kuanzia umri wa miaka 3 mpaka 16 tunapokea wote wa kike na wa kiume. Lengo la kuanzisha mahadi hii kubwa kabisa ilikuwa ni katika kuhakikisha kwamba tunajenga maadili na tabia njema kwa vijana, lakini pia wanapokuja kwenye mahadi yetu watajifunza vitu vingi sana. Miongoni mwa kubwa kabisa ni kuhifadhi Qur'ani, lakini pia watasoma hadithi, fikhi na akida sahihi kwa njia iliyo bora kabisa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wazazi na walezi, mtuletee vijana wenu, watoto wenu na kina mama pia mje, ili tuweze kujifunza njia sahihi na elimu iliyo bora kwa ajili ya Uislamu wetu.
Matarajio yetu ya ambayo tunatarajia kuyafanya hapo mbeleni, kama alivyosema awali, ni kupata eneo kwa ajili ya kujenga mahadi. Chuo kikubwa zaidi na cha kisasa hapa mkoani Dodoma ambacho kitakuwa na facility zote muhimu kwa ajili ya wanafunzi kujifunza katika mazingira yaliyo mazuri na sahihi. Na kingine ni kuwa na midahalo, makongamano na klabu mbalimbali kwa ajili ya kuitangaza na kukuza dini yetu hii ya Kiislamu, kwamba watu wautambue Uislamu wao na namna ya kuutekeleza kwa njia zilizo bora, kwa njia ya vitendo na njia zilizo sahihi. Mimi kwa kumalizia nitoe mwito kwa Wanadodoma wote na walio nje ya Dodoma kuweza kutusapoti sisi kina dada ili tuweze kutimiza malengo yetu. Na tunayatimizaje? Kwa hiyo tunawategemea wao zaidi waweze kutusapoti kwa michango ya hali Na mali kwa namna Allah atakavyo wawezesha.